Mashabiki wa Simba waliokuwa wakimnyanyapaa na kumnyali nyali Kibu Denis kwa sasa wote macho chini, ambapo kabla ujio wa kocha Robertinho kulikuwa na mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wakimwambia maneno fulani hivi ya kejeli kusema kwamba hamna mchezaji sijui na nini, na nadhani ulishawahi kumsikia Aish Manula akimtetea Kibu Denis kusema kwamba mazoezini huwaga anafanya mazoezi kwa nguvu sana kwa juhudi zote ili aweze kurudi katika kiwango chake. Sasa mashabiki wengi wa Simba wameinamisha macho chini na kujishusha wenyewe mara baada ya Kibu Denis kuweza kuisaidia wekundu wa Msimbazi Simba kupata suluhu katika mchezo ambao huenda walikuwa wanakwenda kupoteza mbele ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Azam FC. Kama leo tulitazama goli lilifungwa dakika 17 tuna Prince Dube wa Azam FC. Goli hilo lilidumu mpaka dakika 89, Kibu Denis akaisaidia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika kulisawazisha goli hilo, aliyakuwa Azam FC wenyewe walijifunga, lakini Kibu Denis ndio aliyehusika katika ile mission ambapo hadi akapelekea timu hiyo ya Azam FC kujifunga na scoreboard kusoma 1-1. Sasa mashabiki wengi huko kitani bwana, mdogo mdogo bwana wameanza kujirudi kwa mchezaji Kibu Denis, ya kwamba hatimaye yule Kibu Denis aliyetoka timu ndogo kwa sasa ndo anastahili kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wote bwana walomnyari na kumbeza beza Kibu Denis wote wote kwa sasa macho chini. Inabidi wamwombe samahani bwana mchezaji huyo Kibu Denis, sababu ameisaidia timu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba katika kulizawazisha lile goli moja ambalo lilikuwa linakaribia kulala mnamo dakika 89. Kibu Denis akafanya mission ambayo ikapelekea mpaka timu ya Azam FC wakajifunga. Na alivyoona ushangilia Kibu Denis hakuongea maneno yote, bali alirudi zake uwanjani na kuendelea na mpira. Sasa fuatilia Ima Digital TV kwa habari kemkem za kimichezo.